Ni kwamba tupo msibani kwa mzee wetu Saidi Kibole ambaye alifariki siku ya jana, na mbele yako ni msanii Diameter tayari ameshafika hapa na tunakwenda kufanya naye mahojiano, na imani kabisa mlikuwa mnamfahamu. Pole sana.
Shukrani sana kaka, shukrani. Shukrani.
Bwana, mzee wetu tayari hatuko naye tena, na wewe ni msanii wake niseme.
Ya, ni kweli. Yule sio tu msanii wake, mimi ni yule ni baba yangu. Ya, yani ukiachana na mambo mengine ya sanaa, yule ni baba yangu kabisa. Mimi nilipigiwa simu tu, nilipata taarifa mimi pia kwa kupigiwa simu. Ila nilivyoelezewa ni kwamba alikuwa siku zote huwa tunajua huwa ana pressure na alikuwa na matatizo ya moyo hapo awali, lakini alikuwa fresh, anatumia dawa vizuri na maisha yanaendelea vizuri. Lakini jana kutokana na taarifa nilizopokea ni kwamba hali ilimkuta tu ghafla, kipindi anampeleka hospitali ndio kwa bahati mbaya akawa amefariki. Vizuri, na hapa katikati alikuwa asumbuliwi na chochote kile. Ndio hivyo tu imetokea jana, ndio taarifa kama hizo tukazipokea. Hakuwa tu mzee ambaye anashabikia nyimbo zangu, alikuwa ni mzazi kwangu. Alikuwa ananipa ushauri kwenye vitu vingi sana, muda mwingi sana tulikuwa tuko naye. Mara nyingi sana nilikuwa napokea simu zake, hata kama nikitokea nimefanya kitu ambacho sio sahihi, atanipigia simu, ataniambia mwanangu, kuna moja mbili tatu sio sahihi, fanya moja mbili tatu. Alikuwa ni mshauri wangu, mmoja kati ya washauri wangu wakubwa sana. Ya ukaribu wangu ulianzia pale nadhani mpaka hapo Mungu alipochukua.
Kulikuwa kuna mikakati yoyote kati yako wewe na yeye siku za hivi karibuni?
Mikakati ilikuwepo. Ya, mikakati ilikuwepo.
Ambayo ni ipi?
Ni mingi ya kibiashara, lakini pia kuna mambo mengine kwa nadhani tulikuwa tuna process ya kuachia nyimbo hapo mbele, tulikuwa tunazungumza naye baba tunafanyaje. Mpaka akanipa ushauri wake na
Pole sana.
mikakati ilikuwepo. Asante sana.
Kitu gani ambacho muda mwingi alikuwa anapenda kukushauri hasa kwenye muziki wako, lakini pia namna gani ya kufanya kazi nzuri?
Kitu ambacho kwanza kabisa alikuwa ananishauri, alikuwa ananiambia kwenye maisha binadamu hatubaki pale pale. Ya unapopata nafasi, cha kwanza inabidi uitumie hiyo nafasi ambayo umeipata kwa muda huo, uzidi kugrow zaidi kuliko ukibweteka katika hiyo nafasi. Kwa hiyo ushauri wake mkubwa alikuwa ananishauri sana niendelee kupambana kutoka hapo nilipo kuendelea kufika mbali zaidi. Huo ni ushauri wake mkubwa zaidi. Pia alikuwa anajitahidi kuniconnect na watu mbalimbali ambao yeye ana uwezo wa kuwafikia kwa urahisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu alifanya hivyo kwa uwezo wake. Yeah.
Neno moja kwa familia yake.
Ni kuwapa pole tu kwa kitu kilichowakuta, lakini sio huo sio msiba wao tu, huu ni msiba wetu sisi sote. Yaani maumivu niliyopata mimi sawa yanaweza yasiguse kwao, lakini na feel the same kama wao, kwa sababu mimi kwangu yule hakuwa tu mtu pembeni, mimi yule ni babangu kabisa ambaye vitu vingi sana hapa mjini alikuwa ananisovia yeye.
Asante sana.
Shukrani sana.
Basi mtazamaji, ni kwamba huyu ni msanii Diameter amezungumza namna alivyokuwa anaishi na mzee wetu, lakini pia namna mzee alivyokuwa na support kubwa sana kuanzia kwenye muziki wake na shughuli nyingine za sanaa. Amezungumza vitu vingi sana. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji, endelea kufuatilia